Yote na mfanyaji wa hali zote, lakini tumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa aliyotufanyia hasa kwenye jimbo letu hili la Kondoa mjini. Kiongozi Comrade mkimbiza mbio za Mwenge, mtaa huu wa Hachwi una matawi mawili ya Chama cha Mapinduzi. Kama unavyoliona eneo jinsi lilivyo, wakati tunaitangaza ilani ya CCM kuja kuwaambia wananchi kwamba Chama cha Mapinduzi kitafanya hivi kupitia serikali yake, mtaa huu ulikuwa kama yatima, ulikuwa hauna kitu chochote ambacho cha kujivunia. Walikuwa na miradi iliyofanyika kipindi cha nyuma, walikuwa na changamoto kubwa nne. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni barabara, changamoto ya pili ilikuwa ni masuala ya afya, changamoto ya tatu ilikuwa ni maji na changamoto ya nne ni umeme. Hapa ninapoongea tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Changamoto zote hizi, changamoto iliyobaki ni hiyo ya umeme tu. Hii ya afya tumekwisha kamilisha ujenzi wa zahanati kwenye mtaa huu. Tumekwisha kamilisha ujenzi wa barabara, palikuwa hapapitiki kabisa. Hii inaitwa back to back. Mwaka jana mwenge ulikanyaga hapa ni kwa sababu ya ubora wa barabara. Mwaka huu mwenge umekuja kwa sababu ya ubora wa barabara. Mji huu ulikuwa umefungwa, leo una uwezo wa kutokea kwa mtaa wa Bolisa, kwa Kolo ama kwa Dino kama mlivyopita. Na barabara hizi zimejengwa kwa kiwango kikubwa sana. Mvua zimekwisha pita, mvua karibu tatu, lakini unaona barabara zinapitika na sisi tunakuja. Tunamshukuru sana rais wetu kwa kazi kubwa anazozifanya. Na utaona wao ni mashahidi, wazee wangu wa hapa, kina mama wanajua namna gani tumetendea haki mtaa huu. Kwa maana hiyo, hata hili la umeme ni juzi tu nilitoka kuongea na naibu waziri mkuu ambaye ndo waziri wa umeme, na akanihakikishia kwamba kwa sababu sasa hivi kuna mkandarasi anaendelea na shughuli za umeme kwenye mitaa yote pamoja na Kolo ikiwemo, baada ya hawa wakandarasi kuondoka nitapatiwa tena nguzo kwa ajili ya kuleta umeme. Shida huku ilikuwa ni umeme mkubwa ulikuwa haujafika. Kwa hiyo kinachofuata sasa ni kuleta umeme mkubwa kwenye mtaa huu ili watu wa REA waanze kutusambazia. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa Rais kwanza, hata hili la umeme wewe unafahamu ilikuwa ni vijiji ndio wanapata umeme kwa 27,000. Lakini Mheshimiwa Rais ameridhia pia mitaa yetu ipate umeme kwa shilingi elfu ishirini na ngapi? 27. Hachwi oye! Nikuhakikishie kwamba sisi wasaidizi wa Dr. Samia Suluhu Hassan katika jimbo hili tunakwenda sawasawa na wananchi na tunawatekelezea kikamilifu. Sisi tunadaiwa na Mheshimiwa Rais, hatuna deni na Mheshimiwa Rais. Na hili la umeme likikamilika, wanahachwi hawatakuwa wananidai mimi mwakilishi wao, hawatakuwa wanamdai Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutasubiri hisani za wananchi katika uchaguzi ujao juu ya mbunge wao, juu ya rais wetu.